Naam, swali lingine ni ipi hukumu ya kusali katika msikiti wa kibidaa hali ya kuwa misikiti ya kisalafi ipo? Wakati mwingine ipokuwa huenda ipo mbali kidogo na maeneo ambayo mimi nipo katika maeneo hayo, lakini kadhalika kusali nyuma ya mtu ambaye ni mnyoa ndevu, mtu ambaye ni asi au anafanya mambo ya kibidaa, ipi hukumu yake kusali nyuma yake, hali ya kuwa misikiti ya kisalafi na mashekhe ambao ni maimamu ambao wanaosimamia au wanaosalisha watu ambao wameshikamana na manhaji salaf?
Iliyokuwa vizuri ni kuswali kwenye misikiti ya kisalafi, lakini kuswali unaswali nyuma yake na swala yako ni sahihi, isipokuwa kama kuna msikiti ambayo ni ya Ahlus Sunna wal Jamaa, usiswali kwenye msikiti huo, nenda kwenye misikiti ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kadhalika imamu ambaye anafanya maasi kama walivyoelezea maulama, mathalan imamu ni mnyoa ndevu. Sio kwamba ukiswali nyuma ya imamu ambaye ananyoa ndevu swala yako haisihi, swala yako ni sahihi, lakini katika mmekaa sasa kwamba tuchagueni imamu, haifai mkamwache ambaye amemultazimu bisunna, anajilazimisha na sunna, mkamchagua mnyoa ndevu, hapo mtakuwa mmefanya makosa katika kule kuchagua. Lakini mathalan mkamkuta kibahati mbaya anaswalisha, unaswali. Kadhalika imamu anayeburuza manguo yake, imamu mvuta sigara, swala ni sahihi, lakini wakati ukimkuta. Lakini kama eti sasa mnakaa mnamfanyia tarshih, haifai. Lazima muangalie imamu ambaye amesimama katika misingi ya sunna.